Naam, na kutoka Kisii sasa turejee hapa jijini Nairobi ambapo wakazi wa eneo la Kariobangi Kusini wamelazimika kununua maji kwa bei ya juu kutokana na uhaba wa maji unaokumba eneo hilo licha mvua kubwa kunyesha. Wanasema kuwa wao hupata maji mara moja kwa wiki. Hata hivyo, leo walipata afueni baada ya Daktari Osewe Onyango kuwatembelea na kuwapa maji. Wawakilishi wa Daktari Osewe wanasema wameamua kuwasaidia kwani mgao wa maji haufai kuwepo wakati huu wa mvua. Vilevile waliwahimiza vijana kujipatia vitambulisho na kadi za kupiga kura kabla ya mwaka 2027, huku wakihimiza serikali kuimarisha uhusiano na vijana kwa ajili ya ustawi wa taifa.
Kama wakazi wa hapa tunajua venye shida ya maji imesumbua sana wamama kwa hii mtaa yetu. So shughuli ya leo tumesema tunatembea kila mtaa Kariobangi South, tunawapatia wamama wetu maji, at least watu wapate maji ya kutumia na kupika. Sisi vijana tumeona tumeachwa nje sana, so aim yetu saizi ni kubadilisha uongozi na kubadilisha mindset ya vijana. Tunataka power yote inakuja mtaani, vijana ni kitu ya kwanza. So vijana waangaliwe sana, si wenyewe tumepunguza kitu inaitwa crime. So kama tuko mtaani, uongozi ya mtaa inatusaidiaje kama hakuna employment?
Lelewa hapa, hata vijana wote unaona wako hapa. Na siku ya leo I think naweza sema tuna appreciate pia one of our own kijana wetu wa mtaa hapa ambaye anaitwa Dr. Osewe Onyango, amelelewa hapa na amekuwa akitushughulikia. Na siku ya leo acha sema tunamshukuru. Kariobangi South tumekuwa na shida ya maji wiki mzima, na leo umeona kuna wamama hapa walikuwa wanatoka hapa wanaenda kutafuta maji Kariobangi, wengine wanaenda Dandora, ukienda pale kwa borehole zimejaa. So unaona hizi gari ziko hapa, tuko na gari tatu leo, watu wetu wamekuwa served na maji na wamama wetu imekuwa ni siku ya furaha leo kwao.
Maji maana wanatupea maji siku mbili tu kwa wiki. Sasa tumeteseka hadi kijana wetu mmoja anaitwa Osewe akatupea maji hapa na lori, maana tumekaa kama wiki 2 hatuna maji.
Maji tunapatanga once per week, na leo venye tumepata hii tunataka iendelee izidi kukuja kila siku ndio at least to access maji daily, juu ya huko haikuangi enough.